Hii ni Swahili Villa Online TV pamoja na American Swahili News. Tuko leo Mnazi Mmoja hapa, tuko katika uwanja Small Simba. Tumekutana na kijana ambaye anacheza mpira wa gofu. Atatuelezea jinsi ambavyo ana struggle sana na mpira wa gofu hapa Zanzibar. Yeye ni kama mchezaji mkubwa sana kwa Zanzibar, ama mchezaji mkubwa Zanzibar kwa mtaa wa Kikwajuni, Mtaa wa Kikwajuni.
Number one, yeah.
Kwa hiyo atatuelezea yeye jina lake ni nani, kwa nini yuko hapa, na atatupa umuhimu wa mpira huu wa gofu ambao huu ni mipira hii bwana ukipiga kitajiri. Kwa hiyo atatuelezea. Hii ni Swahili Villa Online TV pamoja na American Swahili News, tuko Zanzibar. Karibu sana kumsikiliza mgeni wetu rasmi katika kipindi chetu cha leo.
Naitwa Mussa Foum Haji, mchezaji gofu Zanzibar. Naishi Kikwajuni na nimezaliwa hapa Kikwajuni na mchezo huu nimeona hapa hapa Kikwajuni, kina Masadati, kina Chapu, kina Burhani wazee ndio wametufundisha kucheza.
Ndio, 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 ndio.
Kwa hiyo tunauendeleza mchezo huu kucheza, na mimi ndio nilo respect yangu, na sasa hivi hapa Kikwajuni Zanzibar hii yote nacheza mimi peke yangu.
Sawa sawa, sawa sawa, ndio, ndio, sawa sawa, sawa sawa. Labda utupe stori yako ya mpaka ukaupenda mchezo wa gofu na ukawa leo uko peke yako hapa unacheza mpira huu wa gofu.
Mchezo huu nimeupenda kwa sababu nilikuwa naona wanacheza, nilikuwa nikimuona Juma Sadati marehemu alikuwa anacheza mchezo huu. Kwa hiyo na kwenye TV vile vile nilikuwa nikiona. Baadaye nikaenda siku moja ilikuwa anacheza basketball, nilikuwa mdogo size kidogo, nikaenda nikamuuliza, akaniambia unaweza kuja kucheza. Nikawa kila
Wakati uko mdogo
tuseme kama miaka 21, 22, nikamuuliza, akaniambia unaweza kuja kucheza.
22, ndio,
Kwa hiyo ilikuwa nakwenda kupiga basketball kuanzia saa 10, ikifika saa 11:30 nakwenda kupiga training golf.
ndio,
Ikaenda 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 mpaka basket ikawa senti te, nikawa nacheza golf, nafundishwa golf tu, fundishwa fundishwa. Baada ya kufundishwa, baada ya kufika kama miezi 6 ya mwaka, wakaja rafiki zangu nafika 30, tukawa tunacheza pamoja.
Ndio,
Akaniambia wote waliokuja hawa wamekufuata wewe tu, hawa hawa si wachezaji, mchezaji wewe peke yako na utabakia peke yako.
ndio,
Nikabakia mimi peke yangu. Kwa hiyo naendeleza mpaka sasa hivi ndio nacheza peke yangu.
ndio,
Tushajaribu watu vijana wengi kuwafundisha, lakini hawataki kucheza.
ndio,
Wao football tu, football tu. Mchezo sio football tu.
ndio,
Au kina Ronaldo, kina Benzema, 66% wacheza mpira, 67 wacheza gofu duniani.
ndio, Wakimaliza kule, wakimaliza nguvu zao, wanakuja kwenye gofu.
Wanakuja kwenye gofu.
Mussa, kwako wewe interest ambayo ulianzia wapi kupenda mpira?
Interest hii imeanza kupenda kuona kwenye ma TV, kumuona kina Tiger Woods wakicheza, jinsi alivyocheza vile, alivyoshangiliwa, alivyovutia watu. Na mimi mchezo nikaufuatilia hapa, nikaona wanacheza hapa kila Jumamosi, Jumapili wanacheza wale wazee wale. Nikasema mchezo huu mimi naweza kucheza, naweza kucheza kabisa.
Ndio,
Nikasema pote ile ambaye changamoto nyingi sana ilikuwa vifaa hakuna, vifaa hakuna, tukichezea vile vifaa vya stiki za mbao zile zamani zile za wazee zile, mbao.
ndio, zamani najua gofu, ndio, ndio,
Kwa hiyo nikasema huu siwezi kuacha.
ndio,
Tukaenda nao, changamoto nyingi, nanua tukaenda Dar es Salaam, tunanunua mipira hivyo hivyo 10,000, 15,000 tunauziwa, kila mpira mmoja unauziwa shilingi 200 ya mazoezi kama hii, nanunua, nakuja tunacheza mpaka nifikia stage ambayo sasa hivi mchezaji mkubwa naweza kucheza na mtu yote duniani, hata kina Tiger Woods kina naweza kucheza naye sasa hivi.
ndio, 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 ndio. Umewahi kushirikisha katika mashirikisho gani ambayo umeweza kushiriki katika? Najua zipo ligi ambazo watu wengi hawajui, watazamaji wetu na watu wengi ambao hawazijui.
Ndio.
Je, kuna ligi gani ambayo umeshiriki?
Nishashiriki mashindano mingi sana bara, nje sijawahi kutoka kwa sababu hatuna sponsor.
Ndio, ndio, ndio,
Kenya, Uganda, nje hatuna sponsor kwenda, lakini nataka kwenda kushiriki Kenya.
ndio, ndio, ndio,
Kuna viwanja vingi Kenya, Muthaiga, nani na wafanya mashindano naona, lakini siwezi kwenda.
ndio,
Mashiriki nacheza mashindano nacheza ni hapa hapa ya ndani, Dar es Salaam, shenda Morogoro mwaka 2000.
ndio, ndio. Tupe Morogoro, umefikia wapi?
Nimetokea mshindi wa 4.
Ndio,
Ndio huo ndio mwanzo wangu.
ndio,
Kuna mtu anafundisha kwa kaniambia usiache kucheza, weza kucheza wewe kwa sababu umecheza zaidi ya watu 150, umetokea mshindi wa 4, wewe unaweza kucheza.
ndio,
Ilikuwa 2012 ndio hapo nilipoingia moyo, nikasema kumbe mimi naweza kucheza.
ndio, ndio,
Nikaendeleza kucheza, nikawa napata zawadi ndogo ndogo zile Dar es Salaam, Gymkhana, Lugalo, napata zawadi ndogo ndogo, lakini siklifu Mimi ndo number 1 hapa Zanzibar, wanafanya mashindano Siklifu.
ndio, ndio,
Kuna uwanja umefunguliwa hapa Siklifu, machungwa miwili kule, maji mekundu. Mimi ndo number 1. Mimi nacheza division 1, zawadi vikombe vingi ninavyo nyumbani.
Unaweza.
Ningepata nafasi kwenda kukuonesha, ningeweza kukuonesha ngao nazo ngao kama 2000, kama sasa hivi Septemba mwaka uliokwisha nimetokea mshindi wa kwanza division 1 Siklifu.
Nayo nafasi ipo, ndio. Wapi hiyo? Siklifu.
Nimepata ngao nayo moja, nimepata kombe, nimepata begi, nimepata tiketi ya kulala hoteli.
Wow.
Hizo alama zote ni kusema kweli ni kwa sababu nafuncheza, nyingine nimeuza, nimepata 750,000.
Ndio. Ndio. Umeuza nini?
Nimeuza begi, nimeuza vifaa vidogo vidogo kama saa, tiketi ya hoteli nimempa rafiki yangu kanipa 350,000.
Ehe. Saa. Ehe. Ndio. Ndio. Ndio.
Nimezikusanya zote ni pesa, nimepata 800,000.
Ehe.
800,000 naendeleza kucheza mchezo wangu mwenyewe, kama vile kitokea safari.
Mashaallah. Ndio sasa. Ndio.
Kama sasa kuna safari Lugalo kesho kutwa 5, 6 na 7, nakwenda kwa pesa zangu mwenyewe kucheza, kwa sababu napenda, gharama zangu mwenyewe, saidii mtu.
Ndio. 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 Ndio, gharama zako mwenyewe. Na nimekuona una stick kama 7 8 hapa. Stick ngapi unazo?
Hizi siki ziko 8 nimezichukua.
8. Kwa hiyo hizi stick ndio.
Hizi za mazoezi tu, nafanya mazoezi.
Hizi ni gharama zako mwenyewe ambazo umechukua.
Kila kitu, hii golf kuchokiona kila kitu mimi mwenyewe, hasaidii mtu mimi.
Ndio. Ndio.
Hasaidii mtu.
Musa, katika shirikisho la michezo hapa Zanzibar, wewe unalijua, wameshawahi kukushirikisha katika mchezo ama kuna ligi zozote ambazo zina chezo za gofu zimeandaliwa rasmi kwa vijana ama kwa watu kama nyinyi wenye uzoefu?
Na kusema kweli hawa jamaa hatusaidii.
Ndio.
Huo ndio ukweli kabisa, sisemi unafiki.
Ndio.
Baraza la michezo Zanzibar gofu hatusaidii.
Baraza la michezo.
Toka ni huu unafika mwaka wa 7 walikuwa wanampa pesa chapu, ikifika kila mwaka wanatoa ruzuku.
Ndio.
Hiyo ruzuku wenyewe si pesa, si wazimu, na hatuipati.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo vifaa vitu vyote najishughulikia mimi mwenyewe, mipira, vingoe na nua, safari nenda mwenyewe kucheza, alisaidii mtu yoyote.
Ndio. Ndio. Najua kuna michezo mingi Zanzibar inayopendwa na moja katika michezo inayopendwa ni soka.
Ya
Kipaumbele kinachopewa katika mpira wa soka, na nyinyi hapo mna katika baraza la michezo mnashirikishwa vipi? Manake labda si kuna ligi ngapi hapa za ukiangalia katika baraza la michezo?
ligi zipo michezo yote yote, mpaka yale mabao, karata, wote wanafanya mashindano wale.
Michezo yote ipo, zipo, lakini gofu
Gofu pia, lakini gofu hatupati.
hatupati.
Huu mwaka wa 6 sasa
Kitu gani ambacho kinasema kwamba hampati?
hatupati ruzuku, hatupati pesa.
Okay,
Ruzuku inakuwa kila mwaka serikali inatoa kwa michezo yote.
ruzuku. Ehe, ndio.
Wanakupa pesa kidogo, maana yake utanua mipira, utanua stiki mbili tatu, utanua t-shirt, utanua nini, utafanya nini, zile zinasaidia zile.
Ndio. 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 Ndio, ndio, ndio. Ndio. Ndio.
Na hii pesa zile kusaidia kutoka kwenye mashindano na hazitoshi, sio nyingi.
Ndio. Sasa sasa
Kwa hiyo natoa si wenyewe mfukoni.
mfukoni mnacheza, mnajigharamia wenyewe.
Kuna mashindano na mia yenyewe tunacheza.
Musa, amekuona leo asubuhi saa 12 hapa kufanya mazoezi wa mpira huu wa gofu, na ukisema wewe ni mtaalamu mmoja ambayo mchezaji mzuri sana na umejifunza kutokana na wazee. Unakumbuka wazee gani ambao wamecheza mchezo huu wa gofu wewe mpaka leo unawakumbuka na wamekwambia mpira usiwache ama mchezo huu endelea nao?
Nimecheza kina marehemu Juma Sadati, marehemu Mzee Bushi, kuna marehemu rafiki yangu Toli, Kasim Toli.
Ndio. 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 Ndio.
Na alafu kuna namkumbuka, siwezi kumfadhila Burhani Msoma.
Burhani Msoma ilikuwa ndio uwanja wake wote.
Burhani Msoma kuna siku kipindi cha nyuma ilikuwa hanioni kucheza gofu.
Sawa sawa.
Tukakutana nafanya mazoezi. Akanambia mbona siku hizi sikuoni kucheza gofu?
Ndio.
Akanambia sikiliza nakwambia kitu, usiache kucheza japo kwenye wiki mara moja kacheze.
Ehe. Ehe. Ndio.
Hii ndo nakumbuka maisha yangu yote nakumbuka.
Ndio.
Sasa hivi nasema da, niliacha kucheza mie.
Ndio.
Singekuwa manake level hii, kwa sababu kama sasa hivi vitu vingi mimi napata, there is a competition, napata zawadi, napata kitu hichi, napata kitu hichi, nasema bora nikacheze kuliko kukaa tu huchezi hii.
Ehe. Ndio. Ndio. Ndio.
Si umeona? Sio napata
Unapata. Mechi ya shirikisho la mwisho ambapo wewe umeshiriki ni lipi na wapi na umetokea wangapi ya mashindano?
mashindano. Mashindano mwaka huu madogo madogo tu, Siklifu nilikuwa naenda kucheza.
Ndio.
Shindano la kubwa lipo Septemba.
Ndio.
Septemba mwaka huu mwezi wa 9 kuna mashindano makubwa Siklifu.
Ndio. Kuna linaitwaje?
Inaitwa Indian Ocean.
Indian Ocean ambao linashiriki ulimwengu mzima.
Indian Ocean wanafanya wote wote ulimwenguni wanakuja, Italy kutoka wapi, wageni wengi nchi za Kiafrika.
Okay. Ndio. Wale ambao wanakuangalia wanakujua, unawaambia nini kwenye hilo kwenda kushiriki katika mchezo huo?
Naambia kwamba gofu ni mchezo mzuri sana.
Ndio.
Gofu mchezo mzuri sana, usione tabu.
Kusaidia kama watu wapo Ulaya huko wapo nini, unaweza kututupia tu hapa mipira, vingoe hivyo, mtu kusanyia bwana mkoba vingoe 18 mkoba utamtosha mtu fulani.
Ndio. Ndio. Ndio.
So lazima ulete container nzima.
Sasa.
Uleta mipira 20 30, bwana mtupieni Mussa Kikwajuni hiyo inatosha.
Inatosha. Na hata kujengea tu uwanja carpet hivi.
Uwanja hata nusu. Hili ni tatizo kubwa sana uwanja.
Kiwanja. Sababu huu uwanja uliokuwa mimi nahisi kama ni pazuri, lakini hapajakuwa ile protocol ya golf.
Tusha hii ni rough, hii rough course.
Ni rough. Of course. Nimekuona Musa unacheza. Unacheza hapa mwenyewe. Mpira huu kwa Zanzibar sio watu ahlamu, watu wengi ambao wanaweza kushiriki ama kutaka kujua, kuwa na hamu. Na watu wengi sana, sio wengi wanaojua kama mpira wa gofu. Wewe kwa mtu ambaye unataka kumfahamisha, kuutambua, tunajua tunachimba vishimo, unakaa unapiga, inaingia.
Ndio, hall
Je, una sheria zake, pointi zake, una rifa, una linesman?
ndio.
Hebu naomba uchambue kwa utaratibu sana ili wasikilizaji wetu watie hamu waje at least kushiriki na wewe hapa kidogo Mnazi Mmoja kupiga piga mpira huu. Mimi naamini ni wa kitajiri sana. Twende Musa, kwako.
Gofu kwanza sasa hivi si mchezo wa kitajiri kwa sababu watu wote wanacheza, hasa bara.
Ndio. Ndio.
Ukienda bara manake ndio utalia, nakaa kitako nakaa na manake unalia, kuanzia rika ndogo, size kubwa kubwa mpaka kubwa, wanafundisha bara.
Wow. Wow.
Shatupita kila kitu sasa hivi bara, kila kitu watu wawezi.
Kwa bara. Nitakuuliza swali kwa sababu gani bara ametupisha kwa vitu kama hivyo. Tuendelee hapo hapo wafahamishe kwenye mchezo huu.
Gofu ni mchezo ambao una sheria zake.
Kama zipi?
Kwanza utakuwa uvae fulana yenye ukosi kama hii, uvae suruali ya kitambaa, alafu uvae viatu lazima vifunike miguu wako viatu.
Ndio. Ndio.
Hii kofia gloves nayo ni urembo kwa sababu ya jua tu unavaa, unaweza kuvaa vivumu, lakini ni sheria hivyo ni sheria, lazima utekeleze sheria.
Ndio. Ndio. Nyeupe nini? Kama Tiger Woods. Ndio. Ndio.
Alafu gofu ina marifari wake wanakuwa ni mastata wale wa mwanzo wale wanaotaja mtu kucheza sasa hivi anakwenda mtu fulani mtu fulani mtu fulani, wale ndio ni maarifa wale.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo alafu gofu ni mchezo wa gentleman, lazima manake we mwenyewe usiwe mdanganyifu, usiwe mwizi wakati wa kucheza.
Ujipende. Katika imani hapo unacheza wakati wa kucheza ukaibia.
Umetia 5 5, umetia 4 4, umetia 2 2, sio kwamba za kugombana, pale hujatia 2 pale, umetia 5, umetia 6, moja yako pale, mbili yako pale, mwenyewe tushakuta shimoni, 5.
Ndio. Mbili. Ama offside, si offside.
Mimi nimetia 4, 5.
Ndio. Ndio.
Ni sheria ya sheria ambazo, alafu zipo sheria nyingi sana. Huwezi kupiga kama wenzio wako mbele, huwezi kucheza tu mnafanya zogo. Hata simu yako nitakuweke silence wakati kucheza wenzako, usiweke sauti kubwa ukakera.
Ndio. Na unaruhusiwa kupokea simu wakati
Lakini iwe sauti kama ndogo sana manake.
ndio, wakati game inaanza.
Utoe sauti maana unaweza kutoa kuangalia nani kapiga simu sasa.
Ndio.
Bali nitakucheki baadaye na dirisha.
Ndio.
Ngoja nicheza gofu. Sheria zipo nyingi.
Kwa kweli ni mpira wa kitajiri. Kuna ile kwamba ukitia mpira kwenye shimo, shimo pap, inakuwa ni pointi zile ama
Ile ni point, lazima umalizie kishimoni.
ndio.
Unaanza tuseme starter, unaanza kucheza pengine hall kuna mita 280.
Kwa mchezo wenyewe.
Imezimekwa zile. Na kuna bendera.
Ndio. Ndio.
Kutoka kulipotoka unaanza kupiga hole ya kwanza dop, ya pili.
Rudia tena, mita ngapi?
Kuna vishimo tofauti.
Mita ngapi umesema?
Kuna vishimo mita 280, kuna vishimo mita 400 na vishimo virefu mita 510.
Wow.
Ndio unapiga hii, napiga hii stake hii, napiga tunaita udili.
Stick hiyo. Ndio, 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 ndio. Udi.
Hili ninapiga mbali sana.
Ile kuna stick ambazo kupiga mwanzo.
Kupiga mwanzo, kupiga kati na kati na kumaliza kishimoni.
Ndio. Kuna nyingine nyembamba ukiangalia mwanzo zile nyembamba.
Ndio. Zile kuna namba 7, 8, 9 namba.
Kuna kwa namba. Inafika namba ngapi?
Mwisho namba 12.
Namba 12.
12 inakuwa ni imekaa ni ya kuchochea kwenye majani makubwa umeingia, au kwenye mwitu mpira wako umekosea, umeingia kwenye mwitu ndio unatolea.
Na una dakika ngapi labda mchezo ama
Hauna dakika. Uendaji wenu nyinyi tu, spidi yenu tu ya kwenda.
distance?
Spidi yenu tu ya kwenda nyinyi, kama mko watu watatu, spidi yenu ya kutembea tu uwanjani.
Uwanjani. Na mwisho wake nani inakuwa ni ngapi pointi ama kwenda?
Mwisho wake point inatakiwa tuseme utie kama kila holi imewekwa vishimo 9. Kila holi idadi yake imewekwa idadi.
Kwa hiyo
Tek tek, shimo namba 1 utie 5.
Ndio.
Shimo namba 2 utie 3.
Ndio. Ndio.
Ukivuka 4 si mbaya, lakini usitie 7 la 8.
Ndio. Ndio.
Ushapoteza pointi.
Wow.
Kwa hiyo mwisho zile vishimo 9 unajumlisha zile mmepata 35.
Yule pale kapata 32.
Ndio.
Yule pale kapata 31.
Ndio.
Maana kwenye grupu lile yule 31 sasa katufunga.
Ndio. Ndio.
Ehe. Baadaye inaangaliwa watu wengine tena kama hajatokezea wale 31, 32, 33, wale ndio mabingwa mashindano yote yanakuwa.
Okay. Wow.
Ehe. Ndivyokuwa.
Changamoto zake wa mpira huu yani labda
Changamoto zipo nyingi sana tena. Kama hapa nacheza mimi, napata changamoto nyingi tu. Naweza kupiga kule asubuhi kapita mtu kule kavichukua vipira vitatu vinne akaondoka nao.
kama wanaiba
Ehe. Baada ya siku tatu siku nakwambia vipira vyangu mmevichukua jana. Niletee basi, vipo nyumbani. Sasa wewe nyumbani unategemea nini?
na uchezi.
Ehe, changamoto ya pili ndo kama hivyo, unaweza kucheza uwanja unaona si mzuri, alafu stiki inakuwa tabu kupata.
Na hapa lakini Sheikh Mussa amevamia uwanja wa watu.
Hii hapa mimi kote navamia tu. Kama sasa umeona mpira wanacheza wa soka.
Kwa sababu huu ni uwanja wa soka.
Wa soka.
Lakini wao wamekuja kujifurahisha kwa mpira.
Wa soka mimi nacheza humu humu.
Ndio.
Ikifika Jumamosi, Jumapili tunakwenda kucheza shamba Siklifu.
Ndio. Ndio.
Tumeruhusiwa kule. Nashukuru Siklifu kusema kweli.
Na Wamejitolea.
Hoteli. Nashukuru sana, namshukuru sana Elias Sanga ametuombea kule. Tunacheza wamekubali wenyewe wale wawekezaji wa Hindi.
Ndio. Kwa wamekumbieni mnakwenda kupiga pale asubuhi weekend.
Wamegomba tunacheza Jumamosi, Jumapili naenda kucheza.
Ndio.
Lakini naenda Jumapili kwa sababu mbali.
Ndio. Na gharama zako mwenyewe unatumia.
Naenda kucheza. Kila kitu mwenyewe natumia, anisaidii mtu.
Wow, wow.
Anisaidii mtu.
Wow.
Napenda we mechi manake natoka huku mjini na kwenda Mangapwani kucheza kila Jumapili gofu.
Wow. Kucheza hizi na kuzibeba vipi?
Kuzibeba siku hizi wametuonea huruma. Ile mikoba yetu tunaacha kule kule, tunaacha store.
Ndio.
Tunasema msichukue mkoba.
Wamekupeni storage.
Wekeni huku huku, msichukue mkoba. Kwa hiyo naenda mimi na vitu vyangu tu, mipira yangu, maji yangu, soda yangu, naenda nacheza.
Wow. Wow. Baraza la michezo, ujumbe wako kuambia, utakwambia nini kwenye kukuza mpira huu? Wewe ni kama mzoefu.
Na mambo mingi hapo kuambia. Kwanza wasishughulikie tu michezo mingine tu. Michezo midogo midogo hii wasidharau. Hii ndo tunotoka na kwenda kucheza huko nje, watu wanatuona, wanatoka wapi? Kutoka Zanzibar. Hawaamini. Na nashauri vitu wengine wasione tabu kutusaidia kwa mambo ya fedha. Serikali, mchezo haiendi bila fedha na michezo haiendi bila baba. Lazima serikali ndo baba itusaidie. Kama hivyo kila mwaka watuletea napata ruzuku yetu, metokezea mipira, metokezea nini. Bwana gofu, tumepata mipira tuchukue, lakini somo kweli toka nianze kucheza gofu sijapata stiki moja baraza la michezo. Hajatuita hata kusema kuna msaada huu mikoba tumekununulieni. Sema kweli ngumu sana. Nataka jitihada hali ya juu. Mimi naona wasione tabu kusaidia.
Wasione tabu. Ndio.
Kwa sababu wakitusaidia hao, kutuangazia vijana tutakuja kucheza eti.
Ndio. Ngoja kucheza.
Na tumwasaidia kitu fulani hawa gofu hawa vijana chezeni kachezeni, lakini vijana hawezi kuja kucheza.
Ndio.
Akija kucheza na mimi nitampa nini hapa?
Ndio.
Hizo wanataka waje wacheze, akimaliza kucheza vipi Musa, chukua hii nenda kanywe soda.
Sasa ndio, ndio.
Chukua hii fanya hivi.
Kama ukikutana na Mheshimiwa Rais au bwana utamwambia nini Hussein Mwinyi?
Yapo mambo mengi ya kumwambia. Na hapo sasa nikutane naye tuzungumze.
Ndio, twende.
Kwanza hata nataka baba sasa kumwambia. Kwanza msaada, msaidie.
Ndio.
Msaidie mie gofu, sio mimi peke yangu tu.
Ndio.
Hata mtu mwingine mdogo mdogo yote mimi si mchoyo.
Sisi mchoyo kwa kweli.
Table tennis, tennis, hockey, squash, hizo ya mikono yote hii.
Ndio. Ndio.
Mna volleyball kuna nini?
Ndio.
Kwamba bana hatupati pesa. Baraza halitupi pesa.
Ndio. Sawa sawa.
Itusaidie.
Ndio.
Saidie.
Asante sana Bwana Mussa, nashukuru sana kwa kuwa nako, kwa mkarimu nasi kwa kutuweza kutuambia maswali ya gofu na nini. Kwa hiyo unataka kuambia nini ndugu zetu ambao waliko kwa nje na hapa ndani, kwa ambao vijana na watoto kwenye mchezo huu, ama nini ambacho unakihisi kwamba kitakusaidia kwenye kukupush zaidi?
Kwanza naambia vijana wote waje wacheze, wasione tabu kwamba unacheza peke yako, tutafundishana hivyo hivyo wawili watatu. Mpaka mimi nimefundishwa hivyo mpaka nimejua. Waje niwafundishe, tutacheza hivi vifaa vyetu hivi hivi. Tutapeana hivi kidogo kidogo tu. Mpira mitano tagonga gonga, tagonga gonga, tagonga gonga mpaka tajua. Mimi shauri watu waje bana, waje tucheze gofu hapo bana. Wasifikirie mchezo, hakuna mchezo wa kimaskini duniani.
Asante.
Gofu kwa mchezo wa kitajiri. Kama manake kwenda kucheza siklifu tu.
Kwa sababu mentality inaelekea kwamba wazungu ndio wanaocheza tu mpira huu.
Sasa kule siklifu wazungu wanashangaa kina mimi nacheza gofu.
Ndio. Wanakuona mpeke yako black.
Black Wahindi.
Wahindi tu wako.
Wewe gofu umejuaje? Babako waziri au babako wewe tajiri kwenu?
Wanakuona wakipiga.
Anaambia babana, mimi maskini, black maskini mie.
Sawa sawa.
Lakini wakicheza na mimi, da, mbona unacheza sana wewe?
Yeah.
Wewe Mkenya wewe?
Ndio.
Naambia hapana, mimi Mzanzibari, nimefundishwa Zanzibar gofu Kikwajuni, watu wamenifundisha.
Kikwajuni. Hawaamini.
Hawaamini. Naambia Zanzibar ndio mchezo wa kwanza, ndio nchi ya kwanza East Africa wana uwanja mzuri hapa gofu Zanzibar. Zanzibar ni nchi ya Afrika Mashariki ni ya kwanza kwa uwanja wa gofu course kuliko bara Uganda, kitumwapita wote ilikuwa. Lakini baada ya mapinduzi kila kitu kimeharibika, ndo hali imekuwa hii. Alafu naambia kwamba hawa watu wa nje wasione tabu, wakikuta hivi stiki moja mbili tatu, chukua tia kwenye mzigo wa mtu bwana, unakwenda na mzigo container, mzigo bwana, mchukulie Musa mipira 50.
Na vipo hivyo mingi sana kule.
Vipo vile. Wewe pigie simu tu, Musa nimekununulia mzigo sehemu fulani, nataka chukue mimi hata nungu nitapata gani nitakuchukua.
Sawa sawa.
Sababu mnasaidia kucheza. Usione tabu kutusaidia.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Sasa ndugu zao huku. Wewe umeupata wewe tia tu kwenye container. Alafu watu wengi na laumu hawa watu wa nje. Wanakuja na wanakuta kama hivi. Nimevikuta Uingereza.
Ndio.
Nimekuta mipira tele Uingereza mie. Naambia basi hata 20 hujanichukulia. Naambia wewe kusanya kusanya tu.
Ndio, ndio, ndio.
Tia kwenye plastiki, tia kwenye mzigo wa mtu yoyote huko.
Ndio.
Atakuja hapa mimi nitafuta nitachukua.
Ndio.
Safari moja alipata mtu mmoja akaona ameletea mipira, ameletea gloves, lakini nasikitika.
Ndio.
Baada mara ya kwanza, mara ya pili akaona niletea, anakuja kufanya mazoezi huku na gari Maisara.
Ndio, ndio, ndio. Ndio.
Sio atie kwenye gari aniletee huku.
Ndio.
Sasa mimi nataka nimfuate maana yake sehemu ambayo maana yake Yupo.
Yeye yupo.
Alafu nikifika nishamkuta maana yake. Nikamwambia mimi kipindi kile nilikuwa nafanya kazi ya watu dukani.
Ndio.
Kama hivi hivi na hivi haiwezekani. Basi napiga simu haiwezekani.
Ndio. Ndio.
Kuja sasa hivi kutoka.
Ndio.
Basi kanuna mpaka leo.
Ndio tabia za Wazanzibari lakini.
Kanuna mpaka leo. Naambia mimi sasa hivi sipati ruhusa kutoka.
Ndio. Ndio, ndio, ndio.
Kwa kazi duka la watu, shafungua duka la watu.
Ndio.
Nauza duka. Kwa hiyo nifunge duka nikachukue mpira wa gofu.
Ndio.
Mwenyewe atanihisi vipi? Huyu hana akili huyu.
Atakuhisi hana akili, ndio, ndio. Na mpira wenyewe kusaidia chochote, unafanya kwa mapenzi.
Kusaidiwa. Nikamwambia baadaye nitavifuata hivyo vitu.
Ndio.
Sijamuona mpaka leo. Naambia haya.
Ndio yamle. Mtu ambaye anataka kukupata, yani namba yako.
Namba yangu za mtelea zamani 0777 23 55 69. Hii ndio natumia mpaka WhatsApp.
Ndio.
Na vitu vingine WhatsApp napatikana.
Unapatikana WhatsApp, Facebook.
Facebook zote.
Facebook upo katika mtandao.
Facebook zote hizo.
Nitakutafuta mimi.
Instagram, Facebook ni Mussa Foum.
Asante sana.
Mussa Foum, patikana.
Asante Musa.
Tumia.
Musa, nashukuru sana kwa wale ambao wanasikiliza Swahili Villa Online TV, American Swahili News. Tuko hapa kama ninavyosema uwanja wa Maisara, tumesimama katika uwanja wa Msimo Simba hapa. Kwa hiyo tunashukuru sana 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 kwa ambao mnatuangalia, kwa kama Musa alivyosema kwamba yeye yupo, tunaomba tu wale ambao wanamuona Musa katika mchezo huu wa gofu, na kama tunavyojua sisi ambao tunatoka nje, mpira ni muhimu, mpira unapendwa, mpira wa kistaarabu, mpira kama alivyozungumza kwamba wazee kina hao hata mimi hata nani huyu nani walostaafu wote wachezaji wakubwa kubwa, mwisho akija na
Na Juma Sadati, nani Mr. Sale huyu.
Mr. Sale, ndio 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 ndio
Sale Ali Sale. Leo rafiki yangu. Mpaka dakika ya mwisho anacheza naye yule.
ndio, sawa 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 sawa. Kwa hiyo mimi ninachofanya tu naweka namba ya Musa hapa, atakupigia na atashukuru na ataiona, kwa sababu watu wengi sana wanataka kuona situation zinavyoendelea Zanzibar.
Yeah. Mabegi ya gofu yale ndio changamoto kubwa yale ya kutia stick yale.
Muhimu ya kutia stick tabu sana.
Yale ndio tabu sana yale. Tabu sana yale.
Kwa hiyo yale unahitaji at least yeah, okay, ili kuendeleza.
Tukipata yale safi sana yale.
Okay. Kwa hiyo nashukuru sana Musa kwa ukarimu wako wa kuzungumza na Swahili Villa Online TV, American Swahili News.
Yeah.
Make sure subscribe, like, share and hit the bell to get our notification. Asanteni sana kwa kutuangalia, tunawatakia siku njema.